Ratiba nyingine itafuata. Mwenyekiti wa klabu ya Yanga Mshindo Msolla yeye amesema ubingwa wa Mapinduzi ni maandalizi ya kutoa ubingwa wa ligi kuu pamoja na kombe la FA.
Haya ni maandalizi tunasema na ya chachu ya ushindi kwa ajili ya FA na ligi kuu. Kwa hiyo huu ulikuwa ni mtihani, nadhani jana wameshapata confidence. Wapenzi na mashabiki, ombi letu ni moja tu, umoja ni ushindi. Tuwa kitu kimoja, tutafika. Na timu itatoka kesho kule kwa boti maalum saa 8. Kwa hiyo labda kufika hapa saa 9, saa 9 na kutakuwa na taratibu za kupeleka timu moja kwa moja kambini, kwa hiyo klabuni. Kwa hiyo kesho wataondoka mchana kwa boti maalum kwa ajili ya safari ya kuja hapa.
Kesho saa 9 kile watakuwa wanawasili pale Bandari Salama.
Yanga Afrika. Bila shaka kesho utakuwepo mdundiko.
Na unakosekanaje? Kama alivyosema mwenyekiti, confidence wameipata.
Tena ingekuwa vizuri wapite moja kwa moja ile mtaa huru, wapite mpaka Msimbazi pale.
Unawaparuti sasa.
Asi mimi sina wapa ramani. Wapite pale pale kwa wapinzani wao.
Yaani wakitoka bandarini
Moja kwa moja ile Msimbazi ile. Mpaka round about zamani pale. Alafu wanakatiza sasa pale Msimbazi na kombe lao.
wanapita chini pale nje ya jengo.
Waone pale Simba Sports kwamba sisi ndo tunapita.
Sasa usi ugomvi huu.
Sasa si ugomvi huo.
Sio ugomvi. Sisi tumegombania mali. Mali napita nayo mimi.
Wewe si uwanjani umeshamaliza?
Wapi?
Au kwa sababu barabara ya kila Mtanzania.
Ile barabara hii Yanga Afrika. Sio Yanga Tanzania, Yanga Afrika. Lazima wapite pale, timu ya wananchi.
Sasa barabara nyingi mjini hapa.
Mimi nawachagulia hiyo.
Mzee ananongwa huyo.
Zengwe.
Bwana, kuna ujumbe kutoka kwa wadau. Kuna mdau wetu mmoja anaitwa Afande Sele wa Singida. Anasema mafanikio ya Yanga yawe chachu pia ya Stars kufanya vizuri. Chani, yeye ni shabiki wa Yanga.
Sana.
Na hii ni mara baada ya kuwa mabingwa wa Kombe la Mapinduzi. Shangwe lilikuwa kubwa kwelikweli mitaa ya Jangwani na viunga vyake.
Ndio, ndio.
Uzi wa njano ule ukitaradad maeneo mbalimbali. Lakini mambo pia yakawa yameendelea. Unajua siku zote wanasema kunako mikusanyiko ya watu hakukosekani neno. Leo dirisha la usajili linataraji kufungwa rasmi saa 5:55, itakuwa ndio mwisho. Na yapo ambaye ameongelewa, yes, na Engineer Hersi Said ambaye huyu ni mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM kuhusiana na suala zima la usajili ndani ya Yanga.
Naam, kabisa kabisa. Je,
Kinashuka kifaa kipya au mambo yakoje?
tumsikie.
Engineer Hersi.
Niseme tu kwanza, hii ni furaha kubwa sana. Tulisema sisi kama wadhamini pamoja na viongozi na benchi la ufundi tuko hapa kuhakikisha Yanga inamshughulikia kila atakayekuja mbele yetu. Hakuna atakayebaki salama. Leo nafikiri nitakuwa na machache. Wachezaji wetu jamani, mnajua wamekuwa na wakati mgumu sana kwenye Mapinduzi, mechi zilikuwa back to back. Tuwapongeze sana, lakini wako hapa kwa ajili ya kuonyesha mapenzi kwenu. Na sisi kama viongozi tunawashukuru sana. Watu wametoka all the way kutoka feri mpaka hapa. Haya ni mapenzi makubwa sana nyie mko nayo kwetu. Sisi pia kwa nafasi yetu tumejitoa sana kuhakikisha tunawapa burudani. Kwa hivyo nichukue fursa hii kusema maneno mawili. La kwanza, sisi kama wadhamini tutaendelea kuijenga timu yetu, na kumekuwa kuna mwendelezo wa kuijenga timu yetu kuanzia mwanzoni mwa msimu huu na dirisha dogo, lakini nataka niwahakikishie leo jioni atashuka mwamba, anashuka striker kama kiu ya wanayanga waliokuwa wanamhitaji. Anakuja mchezaji atakayeongeza thamani kwenye timu yetu kwenye eneo la ushambuliaji. Haimaanishi kwamba watu wetu waliokuwa hapa hawana uwezo. Inaonyesha jinsi gani viongozi wako tayari kuendelea kujenga timu yetu. Kwa hiyo hawa leo waliokuwa mbele yetu ndio mashujaa wetu. Hakuna shujaa mwingine zaidi ya hili group la hawa wachezaji. Na huyo atakayekuja atakuja kuweka sukari kwenye keki.
Haya ni Engineer Hersi Said, mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM, wakati wa walipotua hapa Dar es Salaam, na mapokezi yalikuwa ni makubwa kweli kweli, lakini kubwa kama ambavyo amepata nafasi ya kumsikia ni kuhusiana na ahadi ambayo ameisema leo.
Ndio.
Coach jeupe lile litahusika, anatarajiwa kutambulishwa mshambuliaji mpya, anatoka wapi, mambo yake yakoje, hatujui, tutasubiri na kuona.
Ndio.
Lakini tukikazia hapo hapo kwa Young Africans, Young Africans wana washambuliaji na hili neno la engineer kusema kwamba wanaongeza mshambuliaji mwingine, Jojo, labda tukianzia na upande wako, unalichukuliaje?
Ndio.
Ni kwamba waliopo hawatoshi, japokuwa pia amegusia hapo kitu, waliopo hawatoshi, au kuna kitu ambacho kimeonekana ndivyo sivyo mpaka wanaamua kuongeza katika nafasi ya ushambuliaji?
Yeah, Yanga wana washambuliaji, hawana mfungaji. Hiyo ndo kasoro iliyopo ndani ya Yanga sasa hivi. Na wahakikishe katika sajili hiyo wanaotaka kuifanya wasajili mfungaji, wasisajili mshambuliaji, kwa sababu washambuliaji tayari wanao. Na mimi natofautishaga kwa kusema kwamba mshambuliaji ni mtu yote ambaye anachezeshwa kwenye nafasi ya mbele. Unajua wachezaji ndani ya uwanja wanatambulika kulingana na nafasi zao.
Ndio.
Sasa ubora wao ndio utakuja kudetermine kwamba au kile namna gani wanafanya kazi katika hizo nafasi ndio itadetermine ubora wao.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi kuitwa mfungaji kama ufungi. Utaitwa mshambuliaji kutokana na nafasi uliyopangwa.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Yanga washambuliaji wanao wanaocheza katika nafasi hizo za mbele za kushambulia, lakini mfungaji ndio kitu ambacho kinakosekana. Walikuwa na wafungaji kipindi cha nyuma kama kina Mistambwe, Heritier Makambo ndio mfungaji wao wa mwisho aliyekuwa naye. Kutokea hapo Yanga hajakuwa na mfungaji. Wana washambuliaji tu ambao ukiangalia top scorer wao wa mwisho alikuwa na goli 12, si ndio?
Ya 11
Molinga
Molinga David.
kwenye VPL, 2 kwenye EFL.
11.
Na Molinga ambaye pia bado kwa ukosoaji ilikuwa watu wanamkosoa sana kwamba bado hakuwa na makali namna hiyo.
Of course anakosolewa kutokana na hadhi ya timu aliyokuwepo. Leo hii ukisikia top scorer wa Yanga ana goli 11 kwa msimu, wakati ule mechi zilikuwa ziko 38. Haiwezekani, unacceptable. Yaani ndio maana unakosa ubingwa pia. Huwezi kuwa na top scorer ana goli 11 wakati wa ubingwa. Vinginevyo ni ligi ambayo mnacheza mechi 20 labda. Lakini kwenye mechi hizi ndefu unahitaji mtu ambaye atakufungia kweli kweli. Kwa hiyo unaona Simba kinachowapa ubingwa pia ni wafungaji. Umeelewa?
Nakuelewa.
Utasikia Kagere ana goli 22, anayemfuata labda Boko ana goli 10 na. Yaani hao tu ni watu wawili wamecontribute, wamechangia goli takriban 30 au ni wafungaji. Wanahitajika watu ambao watakuwa wanamalizia kazi ya pale. Kwanza tulikuwa tunazungumza wanatakiwa wapate kiungo mshambuliaji ambaye atakuwa anatengeneza nafasi. Utengenezaji wa nafasi ulikuwa ni finyu. Lakini so far mpaka sasa hivi anachokifanya Saido kinaonekana kuwa ni kama dawa ya kile ambacho kwa kinaulizwa mwanzo. Sasa kinachofuatia ni kupata mtu ambaye atakuwa anafanya kazi ya Saido ionekane kwa kumalizia, yani kwa kufunga. Kama utakuwa na mchezaji ambaye atakuwa na waste zile chances ni nothing. Kwenye mchezo wa Mapinduzi finali na Simba tumeona hicho kitu. Yanga amejitahidi kutengeneza nafasi lakini hazikuweza kuwa converted na mchezo umeenda kwenye umeisha sare kwa dakika 90 kwenye penalties. Kwa hiyo hapa sasa hivi wanaongoza ligi na ukitafuta top scorer wa Yanga anaweza kana goli 4.
Yeah, sahihi kabisa, sahihi.
Umeelewa? Huyo ndo top scorer wa Yanga ni goli 4 na tumemaliza nusu ya msimu. Zimeshachezwa mechi takriban 10 na ngapi wamecheza?
19 mpaka hivi sasa.
Sasa kama mechi 19 top scorer wa club ana goli 4, can you imagine? Kinachosaidia hapo ni kwamba kuna magoli yametoka kwenye sources zingine, lakini unahitaji mtu ambaye atakugarantii goli 15 na